Comrade Steve Nyerere. Njoo bwana, hukuzungumza muda ule, sasa katibu mtendaji nakuita hapa wa Baraza la Sanaa. Kwa hiyo huna jinsi ndugu yangu, njoo wasalimie. Hana pa kukwepea, maana mimi na lungu. Njoo wasalimie wadau waliofika jioni ya leo na umpongeze Shishi, anataka sana kusikia sauti yako. Karibu.
Mheshimiwa Katibu wa BASATA mzee wetu Mapana, hongera kwa kuimbisha nyimbo nzuri ya birthday, umefurahisha jamii. Kwa kakaangu katibu tendaji ambaye ndio katibu wetu wa bodi ya filamu, Mungu ametuwezesha kutupa njia kupata mtu sahihi. Dadangu Shilole, rafiki yangu Shilole na kamati nzima, mimi nikushukuru Mapana, umenikumbuka katika ufalme wa Shilole. Unajua si watu wafupi, na leo ndio shughuli yetu. Leo ni shughuli ya watu wafupi duniani. Na mimi kama leadership wa watu wafupi Tanzania, tuko kwenye shughuli ya Shishi Baby. Na neno moja tu, mimi ni muongoza njia wa Shishi. Wakati Shishi anaanza nilimwambia utashindwa. Wakati Shishi anaanza mzee Mapana, hii ni siri yetu mimi na Shishi. Lakini kira changu cha kwanza niliinvest kwa Shishi. Akapata kuingia studio, akaimba na Q Chief, akapata kurekodi video na matunda yake ni haya. Usimdharau binadamu anayejipambania. Na kipindi kile akaomba wasanii wenzake wengi wa Bongo Movie washughulike kwenye ile video. Usiku wakati tunarekodi leaders ya kutokea msanii hata mmoja. Aliyetokea ni Steve Nyerere, na nikavalishwa msuli nikacheza. Na baada ya hapo nikaanza kumchukua Shishi kwenye safari zangu. Kaanza Shishi, Shishi, Shishi. Leo hii Shishi ana maisha yake, ana nyumba yake, ana watoto wazuri, ana familia, ni mama. Lakini ana vitu vyake ambavyo anavifanya ambavyo anatambulika, sio vya kihuni. Ni vitu ambavyo waziri anaenda, rais anamtambua, waziri mkuu anamtambua. Mimi kama Steve kwangu ni invest ambayo nimeiweka ambayo imezaa matunda. Yeye alinde nidhamu. Nidhamu ndio inakufanya ufungue mlango wa maisha bora. Kwa hiyo Shishi najivunia, sikuinvest pesa yangu sehemu mbovu, nimeinvest pesa yangu sehemu ambayo imenitoa. Baada ya kusema hayo, Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki Mapana, asante.
Asante sana Comrade Steve Nyerere kwa maneno hayo, lakini mimi kumbuka nasema wewe ni Steve Samia. Lakini la pili, nimesikia leo na nyimbo yako ambayo mimi BASATA kwa kweli sijaisikiliza kuiona kwamba hii inaenda kwenye jamii au vipi. Aha, sasa hiyo naisikilizia. Maanake hapo ndo watu wanaonaga hivi BASATA wako hapo. BASATA wako hapo. Sasa wale ambao bado wanajiuliza kwamba BASATA wapo hapo, hata wewe kama unajiuliza BASATA wako hapo, sisi BASATA tupo, na falsafa yetu ya Baraza la Sanaa la Taifa ni kuwa wawezeshaji na sio kuwa wadhibiti. Kazi ambayo tumepewa na Rais ni kuhakikisha kuweka mazingira rafiki ili sanaa yetu ikue, ili sekta yetu ya burudani ikue, sekta yetu ya sherehe ikue na ikue vizuri. Lakini pia Rais anasisitiza utamaduni, maadili yetu ya Mtanzania ni lazima tuendelee kuyazingatia. Hapo hana mchezo, hapo hana mchezo. Na nichukue nafasi hii Shishi na wasanii wengine wote, wewe kama msanii wetu nguli ambaye kwenye tuzo za muziki mwaka jana ulitikisa dunia ya Tanzania. Wana bahati, wana vijana wana bahati sana. Exactly. Kwa hiyo tukupongeze sana kwenye huo wimbo ambao sijausikia na bado tutausikia na sisi hapa, lakini lengo letu ni kama Baraza Sanaa Taifa ni kuwatia moyo. Endeleeni kufanya kazi na ninyi ndio mnaiheshimisha tasnia ya sanaa sasa hivi. Ukisikia tasnia ya sanaa inalipa, sasa hivi inalipa. Ajira zimekuwa ni nyingi ambazo Vijana wengi wamejiajiri kupitia sanaa, sherehe na burudani. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Baraza la Sanaa la Taifa anaomba tuendelee kumwenzi vizuri, tuendelee maono yake, Tanzania hii iende mbele. Na ninyi wasanii mna bahati sana kuliko wakati mwingine wowote. Mna nafasi kubwa leo hii. Wanasiasa wanawahitaji, wafanyabiashara wanahitaji, kila mmoja anahitaji wasanii. Na wasanii hawa baba yao, mama yao, mlezi wao ni Baraza la Sanaa la Taifa. Sisi tunajivunia sana, na sisi kama Baraza la Sanaa la Taifa msituangushe, lakini tuko tayari kufanya kazi na ninyi kwa jirani sana. Zamani watu walikuwa wasikia BASATA mtu akiitwa anafungia. Leo hii mtu akiitwa BASATA anapongezwa kwa jambo kubwa. Na sisi tuko hapa Shishi kama msanii wetu kukupongeza sana kwamba unafanya kazi nzuri ya sanaa, huachi. Lakini pia la tatu ambalo liko hapa ni miaka 10 ya Shishi Food, ambayo unatoa ujumbe kwa vijana wengi, wasanii wengi, wa kiume, wa kike, kwamba sanaa tuitoe pale kwenye kipaji kama sanaa, lakini je, nyuma ya pazia ya sanaa unafanya nini? And this is the message that today you want to send to the lot of youngsters, a lot of artists, kwamba sio tu utegemee sanaa, lakini je, sanaa yako baada ya mafanikio pia inakupatia kitu gani cha ziada? Leo miaka 10 ya Shishi Food, tunakula chakula kizuri, ujasiriamali huu ni wa hali ya juu. Kwa hiyo tunapeleka message kwa vijana wengine, kwa wasanii wengine kwamba anzisheni brandi zingine. Wewe ukishakuwa na jina la sanaa, your brand name, your artistic is that one. Unaifanyaje hiyo brand name yako kuwa biashara zaidi ya kipaji, zaidi ya kuimba? Shishi anatupa ujumbe ya kuwa famous na kipaji chake cha kuimba, aliamua kuchukua brand name yake kwamba kuipeleka kwenye chakula. Ameendelea kuwa mtu maarufu. Ndio maana hata Comrade amesema shughuli yake yoyote, hata rais leo akimwalika anakuja. Ana akili kichwani. Leo atakuwa sijui kuna machawa wamekuja, na wasubiri machawa wake watakuja muda si mrefu, anawajua mwenyewe. Lakini yeye hapotezi ile dhana ya kwamba yeye anajitambua, yeye anafanya kazi nzuri, na yeye hayupo tayari kuiabisha Tanzania kwa sababu ya jambo jema tu, uzingatiaji wa mila, desturi na maadili ya Mtanzania. Wasanii mliojaa leo hapa, igeni mfano huu na mambo yatakwenda vizuri. Na baada ya kusema hayo, nikutakie kila la heri Shishi, sherehe njema, tusherehekee vizuri. Najua kabisa kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko pamoja na wewe. Endelea kuchapa kazi, kwa sababu Tanzania hii sasa hivi ni mahali salama, na hasa kwa wasanii. Message ndiyo hiyo, endeleeni kuchapa kazi na sisi kwa pamoja tutaijenga Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, MC, hebu nipe na mimi kionjo cha kuondokea kidogo hapa.